Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole leo kaamua kumvaa mwanamke mkubwa wa Isiaka Mtoro, Sabra.
Sawa sawa.
Na siku zote bwana waga muelewi kabisa huyu mdada.
Hajawahi kumkubali.
Eh?
Na yeye pia Sabra hajawahi kumkubali Juma Lokole, maana yake wote wajikubali.
Unakumbuka hata kipindi kile ambapo wameenda kufanya interview, alafu mamake Sabra akamwambia simtaki Juma Lokole hapa.
Na Sabra mwenyewe akawa hataki kuongea, yani unajua zile anaficha ficha sura.
Mkitaka tuongee, Juma Lokole aondoke.
Juma Lokole aondoke. Kwa maana yake wote hawampendi kwa sababu ni mchonganishi chonganishi, mtu wa maneno maneno. Maana pia hata Mzee Abduli ambaye ni babake Diamond, pia naye alimkataa akisema huyo simtaki.
Ukitaka niongee, nataka Juma Lokole aondoke.
Huyu Juma Lokole aondoke. Simtaki tu. Yani kwa ushakusana labda mzee sehemu ushakutana naye, hapana, simtaki tu.
Hapana.
Sitaki kumuona machoni mwangu mimi. Unaona Juma Lokole akajikunyata akawa kadogo kama Piriton. Ndio hivyo, kwa sababu ya kazi yake, kazi ya umbea, unajua ni kazi sana, ni kazi sana hiyo. Yani ni zaidi ya, kwa sababu unakuwa unahatarisha maisha yako. Unaweza kama mtu kamwandika ukamwongea vibaya, sasa unakutania mtaani anafika anakubamiza, unaanza kulia, anasema hey, usha kuniongea vile vile, nimeshakufanya hicho kitu mimi. Inatokea kama kina Shilole hivyo walivyomvamia kina Shilole. Umeona? Kwa hiyo kazi ya umbea ni kazi ambayo kikweli ina risk maisha. Unaona kina Sudi Blue wanavaga mask zile, unaweza kukutana naye mtaani ameshavua, anaona tufesha. Wewe mshikaji kumuona wapi huyu?
Kweli.
Ah, simjui huyu.
Sasa hapa bwana Juma Lokole ni kwamba tumetoka kukuletea video ambayo ilikuwa inamuonesha Sabra akiwa design fulani hivi kama watu wanasema amevaa kigodoro bwana.
Yep.
Kwa sababu wao limetuna kweli.
Yep.
Tuna kweli kweli.
Imekuwa kubwa zaidi.
Wengine wakasema kwamba hapana bwana, Sabra na wowowo. Sema leo linaonekana limetuna sana kwa sababu amevaa mkanda wa tumbo, amebana tumbo.
Mkanda si wa tumbo. Sawa.
Unaona bwana. Sasa Juma Lokole akaja akachukua hiyo video na kuposti na kusema kwamba jamani, kwani hii video ina tatizo gani? Natumiwa sana hii kitu. Mbona dada kajiminya tu na huko nyuma kavimba. Anasema kajitwisha kwamba wanasema kajitwisha kigodoro mwana wa doro. Kwamba wanasema kajitwisha kigo mwana wa doro.
Kigo mwana wa doro.
Kigodoro yani.
Kigodoro. Yep.
Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba kavaa ile ya kubana tumbo na ukikaa lazima kuna sehemu itavimba.
Ba, kwa hiyo hiyo tumbo linafungiwa au mkanda unafungiwa wapi?
Tumboni?
Sasa ukikaa linavimba, linavimbia tena.
Kwamba ukikaa lazima kuna sehemu patavimba kwa sababu huku tumboni panapokuwa pamebana, manake huku juu au chini ule mkanda tunakuwa umebana katikati hapa hivi.
Yeah, yep.
Kwa hiyo lazima patavimba. Unaona bwana, ndio kitu ambacho alikuwa anakimaanisha huyu. Au sio?
Okay. Sawa sawa.
Baada ya kusema hivyo, naona huyu hapa mwingine anasema kwamba mtoto kapendwa. Queen anasema kwamba mtoto kapendwa. Queen anasema usijishaue na mwanaume wa mtu. Anasema nyumba ndogo mjifunze kutulia.
Sawa. Mtoto kapendwa, Queen anasema usijishaue na mume wa mtu.
Anasema nyumba ndogo mjifunze.
Mjifunze kutulia, sio unapopata mwanaume unavimba, unaanza kusema wewe ndo wa kwangu peke yangu, lakini hujui mwisho wa siku yule mwanaume anakuja kubadilisha maamuzi, anakupiga chini, alafu anarudi kwa mke mkubwa.
Queen katulia.
Ya sasa hivi huenda ameamua tu kubadilisha system ya maisha yale. Unajua sasa hivi tunaingia kwenye zama tofauti tofauti. Hamna kukaa na maisha yale ya zamani, unakuwa mwanaume unamfuatana fatana, unamsifia sifia, kashapata mtoto na ameshazaa, anaganikiwa kila kitu na mume wake. Ameamua tu kubadilisha system ya maisha, akisema tu watu ndo wanakuwa na jaji, wanasema kwamba huenda anaweza kawa kapigwa chini, lakini mimi naamini wapo wote.
Huyo anasema kwamba dada wa watu kajinenepea tu, uzazi huu jamani. Huyu mwingine anasema kwamba waambie hao. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mume karudi kutoka kifungoni, raha zimefululiza. Huyu mwingine anasema kwamba ni hatari sana, yani anavyoposti bi mkubwa utafikiri sio yeye alokuwa kwa Queen kwamba alokuwa kwa Queen, anasema kajikausha kwa sababu kwamba ndio yani wanaume kiboko jamani, afanye macho kwamba afanye macho anavotoa yale kama fundi saa kapoteza nati. Ana maana gani huyu? Anasema ndio yadi wanaume kiboko jamani, afanye macho anavotoa kama yale fundi saa kapoteza nati.
Afanye mambo ndo.
Kwa sababu kwamba vidole vyote kaeka kucha isipokuwa cha kati, tena mkono wa kushoto.
Sijui kina nini jamani.
Kujisafisha atajisafishaje jamani? Mbona wadada wanakuwa na maswali au ni mwanaume huyo?
Sijui sasa kwamba kanenepa tu, ila ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba ana kigodoro hapo kanenepa tu, kwamba hana kigodoro hapo kanenepa tu hadi tumbo limenenepa. Sabla kwamba Sabla wa watu wana raha na furaha sasa hivi. Watu wanasema kwamba bwana amenenepa sana, amenenepa sana.
Yuko fresh. Fly imeongezeka sasa hivi unajua. Yaani sasa kwanza unajua mtu ukiosha fly, biashara yako inaenda, uweze kuwa unalilia, Mwenyezi Mungu akubariki kumpata mtoto, kila kitu kiko fresh, mume wako yuko poa sasa hivi upo naye, lazima unenepe yani.
Lazima unenepe.
Yani ile flat, unajua mtu kunenepa dakika zilo, yani moyo wako unakuwa na amani, yani huna tena stress zile alizokuwa na zamani, analialia, anaimba mpaka nyimbo za huzuni, za kujiumiza na anatia huruma. Sasa hivi mambo ni fresh kwake.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Juma, wewe na hao wasemaji hamjui huyu binti havagi kigodoro, ana shape yake aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Anasema kiasi chake hasa, anasema ila huyu kavaa bwana tumbo ndio, ili kwamba huyu ila huyu kavaa bwana tumbo ndio aliyoweka vile, lakini si mchache wa shepu mpaka avae kigodoro. Anayo tena, alhamdulillah. Sisi tunayemjua toka mdogo, tunawaangalia tu mnavyomsema vibaya kuhusu hilo, kwamba kuhusu hilo nyie semeni jingine, lakini sio kigodoro. Huyu mtoto ana shape lake bwana.
Kajaliwa. Kwenye tumbo fresh, kwenye tumbo kavaa mkanda, lakini kwenye swala la kigodoro hapana, yuko vizuri toka utotoni, kabarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu kwamba mbona kama maziwa yanapanda shingoni,
Kabusti kama jamani, mbona tunapenda vitu vidogo vidogo kama hivyo, amebusti tu kidogo.
kwa sababu kwamba ndio fashion ya mjini,
Sasa hivi kubusti nini, afu ngoma inasogea kama inataka kukaba shingo. Fresh.
kwa sababu kwamba mkanda wa kubana tumbo ndo kavaa, lakini shape anayo. Kwa sababu kwamba wewe nawe una lako tu. Dada wa watu kakosea nini? Kama amevimba kwamba kama amevimba si amenenepa, hebu kwenda zako huko. Anasema Sabla mama watoto komesha.
Nyosha watu.
Kwa sababu kwamba ni kutesa kwa zamu tu. Queen Darleen hoi.
Muda wake umeshaisha.
Queen Darleen kafilisika, mwenzake ananenepa.
Alafu hapa nazidi kukonda. Mapenzi ni hatari sana.
Yeye anakonda.
Mapenzi yanapelekeshana. Kwa sababu akashaishiwa, lakini hapa Sabla mambo ni moto, mambo ni burudani, mambo ni kiyoyozi, anakula, anaenjoy kama kawaida. Swala la muda tu, kuona itafikia tena hatua atabeba mimba mtu mwingine, atapendwa au ataachwa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.